Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwashikilia watuhumiwa wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Fredi Rajabu Chaula na Bashiru Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama na kufanya au kutekeleza kitendo cha mauaji ya mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Regina Rajab Chaula mwenye umri wa miaka 62 ambaye alikuwa na makazi maeneo ya Bahari Beach, Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia anayo makazi mengine nchini Denmark. Mauaji haya ya kikatili yametokea wakati mama huyu akiwa kwenye harakati za kufuatilia kesi zake za madai ambazo ziko kwenye Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi hapa jijini Dar es Salaam. Mara ya mwisho mama huyu alipotea na hakuonekana tangu tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 2024, na alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati alipokuwa akiendelea na harakati zake za kufuatilia kesi zake za madai dhidi ya watuhumiwa ambao tumewakamata na wengine ambao jeshi la polisi linaendelea kufuatilia. Tangu taarifa hizo zilipotokea na kupokelewa na jeshi la polisi, jeshi la polisi kwa kuwatumia makachero wake lilifanya jitihada mbalimbali za ufuatiliaji katika maeneo tofauti tofauti na kuwashirikisha au kuwahoji watu mbalimbali. Lakini tarehe 18 mwezi huu wa Januari mwaka 2025 majira saa 4 mchana kwenye nyumba yake mama huyu, jeshi lilibaini na kutia mashaka makubwa shimo la maji machafu ambalo lilikuwa limejengewa na kulazimika kulibomoa. Na baada ya kulibomoa shimo hilo ndipo ulikuja kubainika na kupatikana mwili wa marehemu ambaye nimemtaja ukiwa umeanza kuharibika. Jeshi la polisi linalani vikali vitendo hivi vya mauaji, lakini litahakikisha kila aliyeshiriki kwenye njama au kutekeleza kitendo hiki kibaya na cha kutisha anakamatwa na hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanafikishwa kwenye mamlaka za kisheria, hatua hizi zinachukuliwa. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, licha ya kulani kitendo hiki kibaya cha kinyama, litafanya kila jitihada kuhakikisha kila aliyekula njama na kushiriki kwenye kitendo hiki kibaya anakamatwa na anafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.